Habari za wakati huu na nikukaribishe moja kwa moja katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani tupate kufahamu kile ambacho kimejiri kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Sambamba nao utakuwa nami Hashim Ibwe mpaka tamati, ni kusitu uwe nasi tukiwa tunaanza moja kwa moja na wawakilishi wa Tanzania kimataifa hivi sasa kunako michuano ile ya klabu bingwa barani Afrika. Kikosi cha Simba kimeendelea na mazoezi yake jijini Algiers nchini Algeria baada ya kuwasili Jumatano hii tayari kwa mchezo wa kundi D wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya JS Saoura ya huko. Simba chini ya kocha Patrick Aussems imefanya mazoezi hayo kabla ya kwenda katika mji wa Saoura ambako watacheza mchezo wao dhidi ya wenyeji wao Jumamosi hii. Mchezo kati ya JS Saoura na Simba utapigwa kuanzia majira ya saa 4 kamili usiku ukitanguliwa na mchezo kati ya Al Ahly na Vita Sports Club utakaopigwa kuanzia saa 1 kamili usiku. Katika mchezo wa kwanza uliopigwa jijini Dar es Salaam Januari 12 mwaka huu, Simba iliifunga JS Saoura mabao 3-0 kunako dimba la Taifa. Kundi D linaongozwa na Al Ahly ya Misri wenye alama 7 wakifuatiwa na Simba wenye alama 6, halafu JS Saoura wapo katika nafasi ya tatu na pointi 5, huku AS Vita wakishika mkia na alama 4, na timu zote zimecheza mechi 4 mpaka hivi sasa. Simba ikiwa nchini Algeria imepokelewa na balozi wa Tanzania nchini humo Omar Yusuf Mzee.
Maandalizi yako vizuri hapa na kama mnavyowaona wameanza kufanya mazoezi baada ya kufika tu, kwa sababu muda wenyewe ni mchache, lakini ile spirit ya wachezaji nayo inanipa matumaini makubwa sana kuweza kufanya vizuri katika mchezo wao wa tarehe 9. Unajua timu zote za hapa Algeria ni nzuri, lakini na Tanzania nazo timu zetu ni nzuri. Kama mlivyoona mechi wa kwanza, mchezo wa kwanza ule Dar es Salaam, timu yetu ilipambana na ikapata ushindi wa magoli 3. Hata hivyo hapa vile vile tunaweza tukapambana na tukashinda.
Simba na TFF zimezungumza sana changamoto za kupoteza mechi mbili vibaya katika viwanja vya ugenini, na mechi mbili zilizosalia kwa kweli ni fursa kubwa kwa Simba kuzitumia hizi mechi mbili kwa msingi kwamba mechi ya nyumbani ambayo ndio inaonekana kutegemewa sana kwa maana ya utaratibu huo huo kila mtu kufikiria anaweza kushinda nyumbani, jambo ambalo halina tafsiri ya moja kwa moja kwenye mpira, na ndilo hilo hilo linalotoa matumaini kwa Simba kujipanga vizuri kwa ajili ya kushinda mchezo huu wa ugenini, kitu ambacho kinaweza kikaipa qualification ya moja kwa moja kwenda kwenye robo finali. Kwa hiyo kiukweli si lazima sana kutegemea mechi ya nyumbani, ni kiasi kwamba unaweza ukajipanga na mechi ya ugenini, haswa ukizingatia kurekebisha kasoro za matatizo yaliyotokea katika mechi mbili zilizopita. Mimi naamini kabisa kwamba kwa hatua ambazo tumechukua inawezekana kabisa kwamba Simba ikapata matokeo tofauti.
Tunaomba Watanzania watuombee dua. Hii ni mechi ya tano katika mechi sita za CAF Champions League, na mechi hizi zitatoa picha nzuri kuweza kama Simba itafuzu kwenye robo finali ya Ulaya. Siku hiyo ya Jumamosi pia kutoka na mechi nyingine kati ya Vita na Ahli kule Kinshasa, na uzuri kwamba mechi hii itachezwa mapema, itaweza kutoa dira ni jinsi gani mechi ya jioni sisi na Saoura tuweze kucheza. Kwa hiyo mwalimu atajua, kwa sababu mechi ile pia itatoa mwanga mkubwa sana.
Tuko kwenye hali ya morali, tumetoka katika mazoezi yetu leo, tumefanya vizuri. Upande wa hali ya hewa sio mbaya sana, sio baridi sana kama tulivyotegemea. Kwa hiyo tunaamini Mungu atatusaidia, itafika siku ya Jumamosi tutaenda kupambana ili tuweze kupata pointi katika mchezo huu. Tahadhari ipo kwa sababu kwanza timu tunacheza nayo iko nyumbani, pia ni timu nzuri, sio timu mbaya, ni timu inayohitaji pointi tatu na ukizingatia iko nyumbani. Kwa hiyo naamini watacheza kwa nguvu, watapata support kutoka kwa mashabiki wao. Watataka waweze kupo juu katika dakika za mwanzo kabisa za mchezo, lakini naamini kwa game plan ya kocha na jitihada zetu sisi wachezaji, Mungu atatusaidia, tutaweza kupambana, tutaweza kuondoka na pointi.
Kila laheri mnyama Simba. Lakini wakati Simba Sports Club wenyewe wako Algeria jijini Dar es Salaam, baadhi ya mashabiki wa Simba wametamba timu yao kuibuka na ushindi dhidi ya JS Saoura, huku wakikiri ugumu uliopo mbele yao.
Ule ni vibonde tu kwetu, kutokana inaeleweka kama Simba sio kuku, Simba nyatiwi. Umeona bwana, ukisikia mwenyewe Simba unajua inakuwaje, na wale wanatujua si miziki yetu. Kwa hiyo sio swala la kusema labda eti tutumie nguvu kubwa, vijana wametangulia kule, tunasubiri matokeo.
Ni mechi ngumu, ila Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo nafikiri katika mchezo hatuwezi kuweka 100% kwenda kuchukua pointi tatu kwa JS Saoura, isipokuwa tupo tumejipanga vizuri, naamini tutarudi na matokeo mazuri.
Kwa jinsi timu yangu sasa hivi jinsi inavyoendelea, Na hakika tunaweza kufanya maajabu katika Afrika ambavyo kana kwamba watu hawatuamini. Kwa sababu ninawaamini wachezaji wangu sasa hivi kadri siku zinavyokwenda wanazidi kubadilika. Unajua kile kitendo cha kufungwa zile goli 5 na Vita, kufungwa goli 5 na Al Ahly, timu imekuja yani kivingine tofauti, na ndio maana utakuta hata timu zetu za hapa ndani uchezaji wao ni tofauti na sisi, yani inakuwa kama viwango viwili tofauti. Yani kwa kifupi timu yetu sasa hivi iko vizuri. Wana Simba wenzangu, kinachotakiwa Ijumaa mwenye kwenda kwenye ibada aende kwenye ibada, tutapata matokeo. Tanzania watu waamini, tutafanya kitu kizuri sana kwa Watanzania.
Wawakilishi wengine wa Tanzania kimataifa walioko kule Uturuki, timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys kesho wanacheza mchezo wao wa mwisho dhidi ya wenyeji Uturuki katika mchezo utakaopigwa saa 5:30 asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki. Mapema hii leo kikosi cha Serengeti Boys kilifanya mazoezi mepesi chini ya kocha Oscar Mirambo tayari kwa mchezo huo utakaopigwa katika uwanja wa Aslan Zeki Sports Complex.
Tumeshaanza kujiandaa na mechi na leo tumefanya recovery na watoto ambao walicheza game ya jana, lakini pia kuona kwamba tunawatengeneza wale wengine ambao kupata game time ili wawe kwenye level sawa ya fitness na hawa wengine. So tunaipa uzito mechi ya kesho ili kuweza kuona tunafanya tathmini tena ya kikosi ambacho tuko nacho kwenye maandalizi, lakini pia kama sehemu ya vijana wetu kushowcase talent ambazo wako nazo, kwa sababu tunafahamu kwamba hii ni platform kubwa kwa wao kujitangaza kwa maana ya uwezo ambao wako nao, kwa sababu ndoto kubwa ambazo wako nazo ni kucheza mpira kwenye mataifa ambayo yameshaendelea na sasa wako Ulaya, sehemu ambao tayari kuna agency wengi ambao wanaangalia. Ofisi inafanya taratibu kuona kwamba tunaweza tuka extend camp, bado hawaja confirm. So watakapokuwa wame confirm tutawajulisha Watanzania kama tuna extend camp huku au otherwise, lakini taratibu zinafanyika ofisini kuona kwamba tupate uwezekano wa kuextend camp kama sehemu nzuri ya kufanya maandalizi kuelekea kwenye mashindano ya AFCON 2019. Nimeshaongea na mawakala wa nane so far wakiwa wanataka inquiries za vijana tofauti tofauti, so hao ndo ambao wameshakuja moja kwa moja at least kuongea na mimi, lakini pia tumewambia watoto kwamba wanapokuwa wamefuatwa wawaelekeze hao wanaowafuata kwamba wanapaswa kuongea na nani. Hatutaki kuona kwamba vichwa vya watoto tena vinaanza kuhangaika na watu ambao wana approach. Tunaweza kuhandle hayo, tukaongea nao, tukajua adhima yao ni nini, na mwisho wa siku tukawaandaa vijana kuona kwamba wanachukua hizo nafasi, kwa sababu malengo ambayo TFF inao ni kuhakikisha kwamba vijana wengi kadri inavyowezekana wanapata nafasi za kucheza mpira Ulaya. Na sasa kama kuna watu wanataka kuwachukua watoto kwenda kufanya trials, tunaamini kwamba ni jambo jema.
Mpaka sasa Serengeti Boys katika kundi lake imefungwa bao moja pekee na Guinea na kushinda magoli 3-2 katika mchezo dhidi ya Australia. Nayo timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 17 ya Uganda ambayo mpaka sasa imefungwa michezo yote miwili itamaliza kwa kucheza na Cameroon katika mchezo utakaochezwa saa 10 kamili jioni. Kocha wa Uganda Magera Jackson ameendelea kukiri kuwa wamekuwa wakikutana na timu zilizokuwa fiti zaidi ya timu yake.
It has been a tough game. We are playing a well-organized Moroccan team.
Ulikuwa mchezo mgumu tena kwetu. Tumecheza na timu iliyojipanga ya Morocco ambayo ina wachezaji wengi wa kulipwa wanaocheza Ulaya, na jana yake tulicheza na timu nyingine, hivyo timu wachezaji wamechoka, na ndio maana tulijaribu kucheza kwa nguvu leo hii na kupata goli. Kiukweli tulikuwa tumechoka.
Effect was too much. We are so fatigued.
Ya michezo iliyopigwa Alhamisi hii, Angola imechapwa magoli 4-0 na Senegal, huku Nigeria ikiichapa Montenegro magoli 4-2. Morocco ambayo imeshinda michezo yake yenyewe itamaliza mchezo wake kesho kwa kucheza na Belarus katika mchezo utakaopigwa saa 6 mchana kwa saa za Afrika Mashariki. Kocha wa Morocco Jamal Sellami amesema japo wanashiriki katika michuano hii, lakini anachofikiria ni michuano ya Tanzania ya vijana itakayoanza kutimua vumbi mwezi ujao.
In Tanzania it will be tough.
Katika michuano ya Tanzania itakuwa ni migumu, na hasa katika kundi letu, na ni timu zote zilizo katika mashindano haya zimeshinda katika kundi letu kwa kuwa ni nzuri.
Zaidi ya miaka 2 kumekuwa na maandalizi ya AFCON, lakini pia hatuna baadhi ya wachezaji wetu kwa kuwa ni majeruhi, lakini mwisho wa siku inshallah tutakuwa nao katika michuano ya Afrika na kuweza kupata nafasi ya hata kushiriki michuano ya dunia.
To go to World Cup.
Ni kati ya Guinea ambayo itacheza na Australia saa 9:30 za Afrika Mashariki. Taarifa hiyo moja kwa moja basi inatupeleka katika wasaa mfupi na tarejea hapa kuendelea na Mshike Mshike Viwanjani. Mshike Mshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Hivi sasa tukiangazia kile ambacho kimejiri kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambayo imeendelea leo kwa mchezo mmoja kati ya wenyeji Singida United dhidi ya Ruvu Shooting uwanja wa Namfua, timu hizo zikitoka suluhu kama ambavyo anaripoti zaidi Emmanuel Amas.
Timu ya Singida United imeshindwa kufurukuta katika uwanja wake wa nyumbani kwa kulazimishwa sare ya bila kufungana timu ya Ruvu Shooting katika mchezo ambao umechezwa katika uwanja wa Namfua mjini Singida. Katika dakika 27 kipindi cha kwanza, mchezaji Godfrey Mwashuya wa Singida United alikosa penalti baada ya beki wa timu ya Ruvu Shooting kunawa mpira katika eneo la hatari. Makocha wa timu zote mbili wakawa na haya kusema baada ya mchezo wa leo.
Mchezo ulikuwa mgumu kwa kweli, lakini tumeshukuru ugenini tumepata pointi moja. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wangu wamepambana, tukaangalia mpaka penalti watu wamekosa. Kwa namshukuru Mungu kupata pointi moja ugenini, kwa sababu ukiangalia tumekuja ugenini plus na hawa wako hali mbaya, plus mechi ya mwisho wameshinda. Kwa hivyo lazima maintain, na wao wamekuja vile vile, mechi iliyopita tumewini, kwa hivyo na sisi tunakuja ugenini. Kwa hivyo tunaipongeza timu yangu, tumetoka draw, tungefungwa ningekuwa tumeshuka sana, lakini tumepata draw plus ugenini.
Kama ulivyoona mechi ilikuwa na ushindani, lakini tumetengeneza nafasi za kuscore goal, hatukutumia vizuri, hata penalty tumepoteza, lakini ni moja ya mchezo. Kwa hiyo tumepata point moja, lakini hakuwa malengo yetu. Malengo yetu ilikuwa ni kutafuta kupata point tatu. Kwa hiyo tumekosa point tatu, tumepata point moja, basi tujipanga kwa michezo inayofuata.
Hadi kipenga cha mwisho kinapulizwa na mwamuzi Florentina Zabron kutoka Dodoma, Singida United bila na Ruvu Shooting bila. Emmanuel Amasi, Azam Sports, Singida.
TPL itaendelea kesho Machi 8 kwa mechi moja kati ya mabingwa wa kandanda Afrika Mashariki na Kati Azam FC na Mafande wa JKT Tanzania wakichuana katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam majira ya saa 1 kamili jioni. Maafisa habari wa timu hizo Jafari Maganga wa Azam FC na Koplo Jamila Mutabazi wa JKT Tanzania wamezungumza namna walivyojiandaa kuwania alama tatu hiyo kesho.
Kwa hiyo tuko kwenye challenge kubwa sana. Challenge hii ili tuweze kuiepuka na kuweza kuhakikisha kwamba tupo kwenye safe side, ni lazima tuhakikishe kwamba mechi ambazo ziko mbele yetu tunashinda. Kwa hiyo walimu wamepata muda mrefu of course wa kuweza kuandaa mechi hii, kwa maana kwamba mechi yetu ya mwisho ambayo tumeicheza dhidi ya African Lyon tuna almost a week bila kucheza. Kwa hiyo maandalizi haya yanakwenda vizuri na leo tunafanya maandalizi ya mwisho. Ni mchezo mgumu of course, JKT Tanzania ni timu nzuri na imepanda msimu huu. Mechi ya kwanza kwao tulienda tukashinda bao 1-0. Kwa hiyo sasa hivi wanakuja kwetu tena katika mchezo mwingine. Tumejipanga vizuri. Ukiangalia majeruhi, of course sisi hatuna majeruhi hata mmoja kwa sasa. Wachezaji wote wamesharudi uwanjani. Daniel Amoah ambaye alikuwa ndo majeruhi wa mwisho amesharudi uwanjani na amefanya mazoezi vizuri kabisa wiki yote hii na wenzie.
Mchezo huu tunautazama ya kwamba kwanza ni mchezo muhimu kwetu ili tuweze kutoka hapa tulipo tuende mbele katika msimamo. Kwa hiyo tunauchukulia umuhimu, lakini tu nikiri ya kwamba kikosi cha Azam ni kikosi kizuri, kinafanya vizuri na kwenye msimamo kiko katika nafasi nzuri. Kwa hiyo tunajua tunakutana na kikosi kigumu, mchezo utakuwa mgumu, lakini sisi JKT Tanzania kupitia Mwalimu Bakari Shime ameniambia kwamba amewaandaa vyema vijana, amezungumza nao na amewaambia jinsi ambavyo mchezo huu tunautamani, inamaanisha kwamba mchezo huu ni muhimu kwetu. Kwa hiyo waende wakapambane, kila mtu kwa nafasi yake, ili tuweze kupata alama tatu muhimu.
Bodi ya ligi imesogeza kwa siku moja mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kati ya African Lyon na Tanzania Prison uliotakiwa kufanyika kesho Machi 8 uwanja wa Uhuru Na sasa utapigwa Jumamosi ya Machi 9 katika uwanja huo huo. Afisa mtendaji mkuu wa bodi hiyo Boniface Wambura ameeleza sababu za kufanya mabadiliko hayo ikiwa ni pamoja na ratiba ya mechi zijazo za TPL.
Na moja ya mechi ambayo tulikuwa tuicheze tarehe 8 kwa maana ya kesho ya African Lyon na Tanzania Prisons tumeisogeza mbele kwa siku moja, inaenda kucheza tarehe 9. Hiyo imetokana na wamiliki wa uwanja kutupa taarifa jana kwamba kesho watu wa michezo ya majeshi watautumia uwanja wa Uhuru kwa siku nzima. Kwa hiyo tumelazimika kuisogeza mbele hiyo mechi. Lakini ratiba yetu inaonyesha baada ya mechi hizo za raundi ya 30 tutaenda kucheza mechi za raundi ya 31, na baada ya hapo kuanzia tutamalizia tarehe 18 kwa mechi ya Simba na Ruvu Shooting. Baada ya hapo tutasimama kupisha dirisha la FIFA za mechi za kirafiki za FIFA pamoja na AFCON qualifiers ambapo Tanzania tutacheza mechi na Uganda. Kwa hiyo baada ya hapo tukimaliza hiyo window ya FIFA friendly, ligi itaendelea. Tutakwenda tena mpaka kusimama kabla ya michuano ya AFCON finals ambazo zinaanza Aprili 14. Lakini kabla ya hapo kutakuwa kuna siku zingine kama 10 hizi zitasimama kupisha Simba wapunguze viporo kwenye mwezi huu wa tatu.
Wakati huo huo, bodi ya ligi imesema leo ni siku ya mwisho kwa timu za Dar es Salaam kupeleka barua ya kuthibitisha viwanja vya nyumbani watakavyotumia katika kipindi ambacho uwanja wa Taifa na Azam Complex vitafungwa kupisha maandalizi ya AFCON ya vijana chini ya miaka 17 itakayofanyika mwezi ujao hapa nchini. Boniface Wambura amesema tayari Azam FC imethibitisha kuchagua uwanja wa Nyamagana na sasa wanasubiri timu nyingine zikiwemo Simba na Yanga.
Kuna timu za Dar es Salaam ambazo tayari tumeshazipa taarifa na tuliwapa deadline mpaka leo, kila mtu ametuambia uwanja ambao atautumia kwa mechi zake za nyumbani wakati huo uwanja wa Taifa na uwanja wa Uhuru utakuwa umefungwa. Kwa hiyo tuliwaandikia African Lyon, KMC, Azam, Simba na Yanga. Kwa hiyo watu wote tulishawaandikia. Azam wameshatuletea barua kwamba wameopt kwenda kucheza uwanja wa Azam nini wa Nyamagana. Wao watakuwa na mechi moja of course katika kipindi hicho, nafikiri mechi yao na Kagera Sugar wataenda kuichezea Nyamagana. Kwa hiyo tunasubiri barua kutoka Yanga, Simba, KMC na African Lyon ili kujua hivyo viwanja ambavyo na ndio maana tumewapa deadline mpaka leo, kwa sababu kikubwa ni kuona hivyo viwanja ambavyo wanataka kuhamia kucheza mechi zao hizo vinakizi matakwa ya kikanuni, tunavikubali. Lakini pili, hizo tarehe zao za kwenye fixture, hivyo viwanja vitakuwa na matumizi mengine kwa maana mechi nyingine za ligi, kabla tujatangaza sasa kwamba rasmi nani anacheza wapi. Lakini lingine kubwa zaidi ni kwamba zile opponent team zijue.
Mechi za hatua ya 16 bora ya Europa League zinapigwa hivi sasa ambako Arsenal wapo ugenini nchini Ufaransa wakicheza na Rennes katika uwanja wa Roazhon Park ulioko Rennes. Fatma Abdullah Chikawe ana taarifa zaidi.
Mchezo huo umeanza saa 3 kamili usiku huu na Arsenal ipo Ufaransa na kikosi chake chenye wachezaji wakiwemo Mesut Ozil, Granit Xhaka, Sead Kolasinac na Matteo Guendouzi. Michezo mingine inayoendelea hivi sasa ni ile inayozikutanisha Dynamo Zagreb dhidi ya Benfica, Eintracht Frankfurt inacheza na Inter Milan, huku Sevilla ikipepetana na Slavia Prague. Zenit St Petersburg nayo ipo uwanjani hivi sasa ikicheza na Villarreal, wakati saa 5 kamili usiku huu Chelsea itavaana na Dynamo Kiev, huku Napoli ikicheza na Salzburg, wakati Valencia wakicheza na FC Krasnodar. Baada ya michezo ya leo, timu hizi zilizofuzu kucheza 16 bora zitarudiana Machi 14 mwaka huu ili kupata timu zitakazocheza robo fainali. Draw ya kupanga mechi za robo fainali itachezeshwa Machi 15 mwaka huu, yaani siku moja baada ya timu hizo kupatikana.
Naam, tamati ya Mshike Mshike Viwanjani katika siku ya leo ni kushukuru sana kwa kuwa nasi mwanzo mpaka wakati huu ambako tunahitimisha makala hii. Mimi ni Hashim Ibwe, ni kushukuru sana kwa kuwa nasi na nikutakia usiku mwema. Kwaheri.